Jambo wanafunzi wa gredi ya kwanza, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutasoma hadithi. Tutaweza kusoma hadithi. Hadithi hii inahusu mtoto ama mwanafunzi ambaye anaitwa Maka. Basi pale kabla tujaanza hadithi hii, kumbuka ni vyema kutambua ya kwamba wakati ambapo unastahili kuitoa hadithi yako ama wakati ambapo unatarajiwa kuitoa hadithi, basi kuna lile jambo ama yale maneno ambayo ni vyema uweze kuyajua. Kwa mfano, tuna pale kwenye hadithi yetu tuna mwalimu na mwanafunzi. Tuna mwalimu na mwanafunzi. Basi mwalimu ataanza kwa kuuliza ama ningeanza kwa kuuliza ama kwa kusema hadithi hadithi. Naam, nawe mwanafunzi utanijibu hadithi njoo. Basi nami nitaweza kuisimulia hadithi yangu. Kwa hivyo kwa wakati huu nitaanza kwa hadithi, hadithi, hadithi. Kisha hadithi njoo. Hadithi, hadithi, hadithi njoo. Basi nikianza, kumbuka hadithi hii inamhusu Maka. Maka ni mwanafunzi ambaye yuko katika gredi ya kwanza. Basi nami ningependa uweze kutega sikio lako ili uweze kutambua hadithi hii inazungumzia nini. Je, Maka ni mwanafunzi yupi? Anapenda nini? Yeye huwa na rafiki yupi na kadhalika. Basi wakati ambao utatega sikio itakulazimu baadaye uweze kujibu maswali ambayo utayajibu sahihi, maanake utakuwa umeielewa hadithi ile. Maka ni rafiki yangu. Maka ni mvulana, yuko katika gredi ya kwanza. Maka anapenda kuja shuleni kila siku. Yeye huja akiwa amevalia sare ya shule. Maka huwa msafi akiwa shuleni, hapendi uchafu. Maka pia ni mwaminifu. Akiokota kalamu yako anakurudishia mara moja. Ninataka kuwa msafi na mwaminifu kama Maka. Hadithi yangu imeishia hapo. Aha. Basi tumeweza kuelezwa kwamba Maka ni nani? Maka ni mwanafunzi, sio? Je, yeye ni mvulana au msichana? Kwa hivyo tumeweza kuelezea kwamba Maka ni mwanafunzi ambaye ni mvulana. Kwa hivyo ni vyema uweze kuelewa rafiki yako ni wa jinsia ipi. Je, yeye ni mvulana ama yeye ni msichana? Vilevile tumeweza kuelezwa kwamba Maka yuko katika gredi ya kwanza. Gredi ya kwanza, jinsi wewe ulivyo kwenye gredi ya kwanza. Kisha tumeweza kuelezwa kwamba Maka anapenda kuja shule kila siku. Maanake ni kwamba anakuwa shule siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Siku zote tano ambazo tunastahili kwenda shule, Maka huenda shuleni kila siku. Je, wewe huenda shuleni kila siku ama wewe unapenda kwenda shuleni kila siku? Kwa hivyo tutasema anapenda kuja shuleni kila siku. Ni vyema uweze kuelewa kitu ambacho rafiki yako anapenda. Wakati ambapo umeweza kumtambua rafiki yako, manake ni mtu ambaye mnakaa naye kwa muda mrefu, mtu ambaye mnawasiliana mara kwa mara, utaweza kufahamu rafiki yako anapenda nini. Kisha tulielezwa kwenye hadithi kwamba yeye huja shuleni akiwa amevaa sare ya shule, sare Nini maana ya sare? Sare ni nguo rasmi ambayo tunavalia wakati ambapo tunaenda pale shuleni. Natumai kila shule ina sare yake ambayo huwa si rahisi kupata imefanana na shule nyingine. Kwa hivyo tumeeleza kwamba yeye huenda shule akiwa amevalia sare ambayo ni safi. Maanake ni kwamba Maka ni mwanafunzi ambaye hapendi uchafu. Vile vile tumeeleza kwamba Maka ni mwanafunzi mwaminifu. Mwanafunzi mwaminifu maanake ni ipi? Tumeeleza kwamba akiokota kwa mfano kitu kama kalamu, yeye anarudishia mwenyewe. Je, wewe ni mwaminifu? Wakati ambapo utapata kitu ambacho si chako, utafanya nini? Ni vyema uweze kumrudishia mwenyewe ama umpelekee mwalimu ili mwalimu aweze kuuliza kitu kile, ama kama ni pesa ama kama ni kalamu, mwenyewe ni nani. Kwa hivyo wakati ambapo wewe unafanya vitu kama hivi, wakati ambapo unasema ukweli, basi wewe unakuwa mwanafunzi ambaye ni mwaminifu. Na ukiwa mwanafunzi mwaminifu utapendeza, utapendwa na walimu, utapendwa na marafiki zako, vile vile utapendwa na wazazi. Kwa hivyo ningependa niweze kuuliza maswali. Kumbuka maswali ambayo nitauliza yatahusika na rafiki yako. Je, wewe una rafiki? Basi kwenye zoezi lako, zoezi, jibu maswali haya. Utajibu maswali haya. Na nikianza na swali la kwanza. Swali la kwanza, rafiki yako anaitwa nani? Rafiki yako anaitwa nani? Swali ambalo utajibu la pili, rafiki yako ni msichana au mvulana? Rafiki yako ni msichana au mvulana? Vilevile utaweza kujibu swali lile. Swali la tatu, rafiki yako yuko gredi gani? Rafiki yako yuko gredi gani? Swali la nne, rafiki yako anapenda nini? Rafiki yako anapenda nini? Kisha swali la mwisho, rafiki yako ana sifa gani? Utaweza kuyasoma vile vile maswali tena. Swali la kwanza, rafiki yako anaitwa nani? Basi utaweza kuandika jina la rafiki yako. Kisha rafiki yako ni msichana au mvulana? Utaweza kutambua yule rafiki yako, je, yeye ni mvulana ama ni msichana? Swali la tatu, rafiki yako yuko grade gani? Huenda ikawa yuko grade ya pili au ya tatu, si ndio? Kisha swali la nne, rafiki yako anapenda nini? Kwa mfano tumeweza kuelezwa kwenye hadithi kwamba Maka ni rafiki ambaye anapenda kwenda shule kila siku. Je, wewe rafiki yako anapenda nini? Kisha swali la mwisho, rafiki yako ana sifa gani? Kumbuka kwenye hadithi tumeelezwa kwamba Maka anapenda usafi. Kwa hivyo jambo la kupenda usafi ni sifa. Je, yule rafiki yako ana sifa gani? Na baada ya kujibu maswali haya, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumesoma hadithi ambayo inahusu rafiki yangu ambaye kwamba ni Maka. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.